Nikikupakulia habari hizi, karibu. Urafiki wa kisiasa ulioibuka kati ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka umeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa, wa hivi punde wakiwa ni wabunge wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Ukambani ambao wamewasuta wawili hao kwa kile wanachodai kuwa ni kuleta siasa za ukabila na umaskini. Theo Macharia anatufungulia taarifa hizi.
Kubanduliwa kwake madarakani mwezi Oktoba mwaka jana, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameonekana kujenga ushirikiano na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, hatua ambayo imezua taharuki katika anga la siasa. Wakiongozwa na mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule, sehemu ya wabunge kutoka eneo la Ukambani wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza wameukosoa vikali umoja wa Gachagua na Kalonzo, wakiwashutumu wawili hao kwa kuchochea siasa za ukabila na umaskini.
Amedanganywa kutoka mwanzo na hata saa hii ati Wamunyoro ambaye amefukuzwa serikali ndiye anamwambia kuja tuunde serikali. Aha. Sasa hii mtu namjua pande hii na pande hii. Mtu the greatest tribalist. Mtu wa ukabila ni huyo.
Akizungumza katika eneo la Kimutwa wakati wa uzinduzi wa soko la kisasa, Mule alimshutumu Kalonzo kwa kuendeleza siasa za upinzani, akidai kwamba hii imefanya eneo la Ukambani kusalia nyuma kimaendeleo.
Wakamba, Petukisi, Wakamba, niwaambie ukweli, sisi peke yetu ndio tuko nje ya serikali. Imagine. Na hii serikali ni broad based. Wajaluo wako, Wakikuyu wako, Wakisii wako, Waluhya wako, Wakalenjin wako. Miaka 15 tumekaa nje ya serikali. Ushuru wetu si itaenda kujenga mabarabara huko Bondo? Na sasa ushuru wetu ijenge barabara Bondo tukiwa hapa.
Akionekana kufuata mkondo huo huo, mbunge wa Buuri Rindikiri Mugambi alimshutumu Rigathi Gachagua akimtaja kama kiongozi asiyekuwa na maadili na anayechochea migawanyiko ya kikabila.
Asubuhi prrr, jioni prrr, ingine prrr. Mtu amekuwa kwa serikali miaka 2. Nataka atuonyeshe kitu moja ama siku moja ambayo amesimama mbele ya raia aseme nimekuja Machakos kuleta barabara, aseme nimekuja Machakos kuleta maji, aseme Machakos kuleta hospitali.
Aidha, wabunge hao waliwahimiza wakazi wa maeneo ya Ukambani kumuunga mkono Rais William Ruto na kukataa siasa za ukabila ambazo wamezitaja kama zisizo na mwelekeo wala maono.
Wakamba si wajinga. Wakamba, tafuteni maendeleo. Tutafute nini? Muko tayari kutafuta maendeleo? Hata maendeleo kitoka pande hii, hapo mkimbie hapo.
Mwishoni mwa juma, Gachagua alifanya ziara mjini Machakos ambapo alieleza uwepo wa muungano mpya baina yake na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa lengo la kumbandua Rais William Ruto katika uchaguzi wa urais mwaka 2027. Theo Macharia, Runinga ya KU.
Shukran Theo Macharia kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wachungaji